Na namna ambavyo
Nilitamani kujua kutoka kwa Maneke kwa sababu kitu ambacho ametuambia sasa hivi ni kizito sana. Inaweza sio story kwa industry ya Tanzania kuona mmoja wapo amefanya kazi na msanii worldwide, lakini upande wa production as producers kuproduce kazi ya msanii mkubwa wa nje, I think that's ni story kubwa kwa sababu sio kawaida kibongobongo, umeelewa? Cha kwanza natamani kujua unadhania nini kinatukwamisha tunakuwa na namba ndogo sana ya producers ambao wamefanikiwa kupenetrate, kuaminiwa na kufanya kazi na wasanii wakubwa wa nje? Tunao wachache. Recently tumemwona mtu kama S2Kizzy ameposti kwamba ana kazi na Tyla, umenielewa, na Swahili, wakina Wile Mai na vitu kama hivyo, lakini nimekuja kusikia tena kwako wewe msanii mkubwa. I wish kwanza tungemjua, lakini pia what do you think is the problem ambayo inafanya wasiende huko?
Kwa kumjua sasa, hiyo ni kitu ambacho when the time is right, kama nilivyokuambia, hata ngoma yenyewe wamerecord tu alafu asijaanza ku exactly.
Yeah.
Alafu it's not the first time nimefanya hizo ngoma za, yeah, so many times. So nadhani mimi connection wise, unajua ni ngumu sana kuzipata kwa Bongo kupeana. Ya like kama mimi hapo nimekwambia akili yangu imechoka mimi. Sidhani kwamba nitaifanya ngoma 100% peke yangu. Lazima tu nitamtafuta mtu oya, sikiliza, kuna hiyo kitu embu luka nayo hiyo. Kama utamaliza sawa, kama utapiga halfway sawa, afu mimi nimalize. Kwa hiyo ile connections, ma producers wengi sasa hivi wamekuwa kama wasanii, they got egos, uchuki, unafiki mwingi, yani ile which is bad, is very bad. Kwa sababu sisi kipindi kile tulikuwa tuna, yes of course unafiki ulikuwepo, lakini sio unafiki wa maendeleo. You know, unafiki fulani tukikutana kule kwa Mbowe kule kipindi kile ukikutana kule, si ukakuta kina Fred hapo kule, kina Mariam Pancho hapo kule, yani kila mtu kivyake. Lakini sisi tuna chat, wewe sikiliza, alikuwa wasanii wangu ile lidundo ulopiga hatari. Unajua ile yani unafiki fulani ule. Lakini sasa hivi unafiki umeenda straight up, yani umeenda mbali, yani mtu yani kabisa, bwana sikiliza, mimi nakuchukia wewe, sikukubali.
for no reason.
Unaelewa sio? For no reasons. Sasa mimi siwezi kukupa hiyo connection wakati nakuona kabisa you're hating on me. Yani naweza mimi nikawa na kazi 100 nimekaa nazo natakiwa nizimalize ndani ya miezi 2, which is not possible mimi kumaliza kazi 100. Ila najua kabisa mzigo wako unaofanya wewe unaweza ukafanya hichi kitu. Ila kwa nini nikupe hii kazi? You are hating on me. Si umeelewa? Kwa hiyo ndio maana yani unakwamisha kwamisha, lakini I think pia kwa sababu ya umri pia una matter.
Nakuelewa.
Unajua sasa hivi producers wengi sio,
HD, yeah.
yeah, umeelewa sio?
Nakuelewa.
Kwa hiyo kuna zile kuna vitu fulani kupitia pitia vile kujua jinsi ya kucontrol matured enough ile hawana. Kwa hiyo wanakuaga ile straight up bana huko engage kama ile. So unajua zile ndio maana pia zinajenga chuki
Tit for tat.
Mtoto anaongea hivi mtoto.
na igami sio.
Yeah, chap. Yeah.
Kwa hiyo nadhani vikitoka hivyo vitu hivyo hivyo sijui chuki, egos na nini, sasa hivi wana platform kubwa na wameweza kuitumia, wana platform kubwa kinoma.
Yeah.
Sasa hivi sisi kuna kipindi tulikuwa tuna nguvu kwa wasanii.
Yeah.
Umeelewa sijui ya ndani, lakini sasa hivi wao wana uwezo, yani wao wana uwezo wa kudemand kama wakitumia platform vizuri, ila hawaitumii vizuri. Ndio maana wasanii wanaonekana wana
Hiyo pia nikataka niulize kwa sababu era yenu nyie, yani unakuta ni Maneke amemtoa msanii fulani, umenielewa?
fulani, yeah.
Yeah, Master J kamtoa fulani, P Funk kamtoa fulani.
Fulani,
Yeah.
Na unaiona hiyo respect na nafasi ya producer kwenye game. Natamani kujua what do you think sasa hivi hatuna hizo names, titles za wasanii wengi ambao wametolewa na producers, zaidi ni kwamba msanii kampa nafasi yule producers na anamuelekeza nini cha kufanya.
Nadhani afu watu mapokezi ya watu, unajua it goes both ways. Wewe una jina sawa, lakini mimi nakupa hit song, wewe unanipa, yani unajua tunagaiana. Yeah. Mfano mzuri nikisema mimi ni Juma, mimi siwezi kusema nimemtoa Jux.
Okay.
Mimi siwezi hiyo, na sijawahi kusemaga mimi nimemtoa Jux. Mshawahi kusikia nimesema nimemtoa Jux mimi?
No.
Wala Jux akasema mimi nimemtoa Maneke. Ah, haina hiyo. Lakini bwana tumetoana.
Yeah.
Okay.
You got me sijui.
Tumefikishana sehemu.
Bila Jux Maneke asingepata hiyo nafasi muda ule.
Tumefikishana.
Bila Maneke Jux asinge.
You got me. Yeah, wakina nani, wakina Baraka wote walikuwa na majina.
Yeah.
Mimi nimefuata, mimi nafuata wasanii, mimi kwa nafuata mkoani huko bro, naenda. Oya mdogo wangu njoo tumalize. Kwa hiyo tulikuwa tuna yani haina ile kuweka ile ya mimi nimekutoa wewe pia ni mbaya.
Mhm.
Yani mimi nimekudanili wewe.
Mimi nimekunanilio wewe.
Umepata jina, mimi nimepita mziki. Kwani msipate jina unavotoka wewe?
Unapata jina?
Umeelewa sio? Ndio maana hata nadhani itakuja siku kama Times bado ipo vizuri. Ipo Na nagusisha tu alafu
Tuambie. Tuambie, We like that.
Gusisha.
Tunataka hizo information.
Ndo maana sasa hivi kuna hii sababu watu wengi wanaitumia, anafanya na wasanii wakubwa, ndo maana hapana.
Zombie wanamchana sana producer Zenze.
Sijasema kama ni zombie.
Mimi nakwambia.
I didn't go straight up to zombie, lakini ni hicho kitu ambacho yani I mean kikisikiaga nasema good. Yani unaweza kuongea point of kuongea ukaona kuna wini.
Kwa hiyo kumbe ndo maana ulikuja ukaandika ukasema facts. Mtu kakushinda ushawishi Instagram, kakushinda wingi wa nyimbo alizofanya vizuri, kakushinda thamani ya kazi yake, bei, kakushinda uwekezaji, studio, kavunja several records.
Yeah. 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 Yeah.
Why you mad akisema hakuna aliyefanya kama yeye nchi hii?
Yeah, sure.
Hapa sasa wazi si ni S2kizzy kwa sababu ndo haya maneno yake.
Zombie.
That post nilikuwa namuongelea Stukiz obviously.
So pia naona kubali kwamba katika kile ambacho anakisemaga S2kizzy kwamba kwa sasa hivi ni best producer.
Lakini
So anachokisemaga mkubwa alifuatilia kikao juzi.
yani mimi
Ndio maana akaposti.
kikao kichwa kinafanyika hapa. Nilikuwa nakifuatilia ni mwanzo. Mimi unajua bwana, mimi napenda sana kuaga. Mimi I'm always updated yani ile.
Okay.
I like that.
Umeelewa siku hata akiwa anaongea ni I see it, naona kabisa fulani anaongea kitu fulani, yes, ngono.
Waambie pia unachotaka kufanya wakati kikao kinaendelea.
No, umeelewa? I wanted to come actually. Nitaka nije. Ile siku ile nitaka nije, sema to watu wako kwa wamekaa biashara nayo bwana, waache tu wayamalize, alafu jinsi Zombie pia alijibu na Zest pia alijibu in a way na hivi.
Yeah.
Yani wote walikuwa na
Tunachokuelewa manake Bob ni kwamba mtu kama akishafanya kwa nafasi yake akafanya vizuri na akaona amefanya vizuri, ruksa kusema wazi kwamba mimi ninafanya vizuri.
yes. Sasa una kitu cha kuback up.
That's it.
Hakuna kitu kibaya. Mimi ni producer noma mwaka huu, nimetoa ngoma gani mimi mwaka huu?
Yeah.
So umenielewa?
Tuonyeshe.
Lakini mtu anakuja kifua mbele anakuambia kabisa mimi 1 2 3, ushahidi hapa.
Tuoneshe.
Wako wewe uko wapi sasa wewe?
Hakika.
Umeelewa sijui? Una support ile, kuna vitu amefanya. Mimi kama S2kizzy bibi wangu namsupportigi sana. Sijui kwa siku. Alafu not only S2kizzy, mimi huwaga na postigi so many times.
Yeah.
Na mimi umeona Nasda, mnamjua Nasda?
Nasda, yeah. Nasda mtu mbaya kabisa.
Nasda tena hatari kabisa yule.
Sasa Nasda nadhani kama ni mwezi wa kwanza au wa pili nikamweka list namba 3 ya maproducer wangu bora na wajua mimi mwaka huu, na ninajuana naye kitambo.
Way way back na Baraka. Mwaka huu.
So umeelewa, nimekaa tu siku Nasda nikaanza kumsikiliza, nikasikiliza, nikasikiliza, nikampa. Kwa sometimes mtu maua yake ukiyaona mpe bwana, mwanangu unamfanya moja, mimi na mimi nikaona mpaka nikakusifia bro. Kuna vitu yaani kama una kitu mimi siwezi kusifia ni hivi hivi nani nani hivi, sababu zako unazosema ndio hivyo tunafanya wasanii wakubwa.
You done a lot.
Hao ni wewe bwacha.
Bana, tuko na Bob Manecky by the way, sasa hivi na tulikopa time kutoka kwenye saa letu la mwisho.
Yeah.
Unajua saa hili waga linakuwa ni la kuconnect na dunia. Muziki fulani international unazungumzwa hapa. Kwa hiyo Bob Manecky tumekopa kidogo ili tuweze kupata mawili matatu, kwa sababu na yeye kidogo amechelewa kuja. Ilibidi tuanze na nusu, lakini tukasema hapana, huyu mkongwe bana.
Sana
Mkongwe sana, inabidi tu ana heshima yake tuache. Lakini kiukweli muda uliofika ilibidi tuseme Bob Manecky kidogo leo utatusamee. Lakini kutokana na namna ambavyo CV ukiangalia Bob Manecky wewe mwenyewe unastuka, unasema
mzito
Hapana, nashukuru.
hapana, kuna mengi inatakiwa tuweze kuzungumza naye.
kabisa mzee wangu, kabisa,
Nashukuru sana.
So nafikiri tuchapa maswali kama matatu ya mwisho, alafu tuagane na Bob Manecky.
noma sana. Yeah.
Kwa yote karibuni.
Basi la mwisho hapo
Mimi nadhani kila mmoja nipige la kwake
moja eh?
Basi ladies first by the way.
ambalo anahisi. Alafu mimi
Anze
Okay, sawa.
by the way mimi najibu chochote kile.
Inter
Yaani sijawahi kukataa swali.
Hujakataa swali.
Kwa hiyo jifikiria.
Basi ladies first.
inter inter.
Bwana, hebu niache basi. Mimi kuna kitu ambacho ningetamani kukifahamu kutoka kwako.
Okay.
Wakati ambao unatengeneza ngoma na Jux prime time kabisa, Bob Manecky anafanya vizuri. Sasa hivi ukiangalia, ungekuwa wakati huo ndio unafanya hivyo vitu sasa hivi, ingekuwa vipi? Na kuna wakati ambao labda Jux alikataa biti alafu kamwambia hili hapa ni lenyewe, ukilichapa tunaondoka, na kweli ikaondoka hiyo ngoma.
Haya maswali mawili kwa pamoja. Umuuliza kikubwa safi.
Aha, okay.
Kwanza kwa Juma kumpa beat afa akakataa so many times. Hiyo ilishatokea. Yaani mimi na Juma kukaa kufanya kazi hivi lazima kuna ile ananisikiliza, unajua ile bwana mimi hichi na hicho naambia bwana hivi, kwa sababu kipindi kile it wasn't muziki kwa kibiashara sana kama sasa hivi. Kwa sasa hivi yani kuna factors nyingi uziangalie, sio bwana hii tukitoa hivi watu fulani watapenda, je ita generate vipi vipi. Kipindi kile it was all about emotions. Mimi Juma bwana umekuja na furaha zako, mimi na huzuni zako, tutatengeneza ngoma gani? Sio you got me, kwa anakupa muda akwambia sikiliza mzee, DJ saa ngapi?
Oh, yeah.
Kutia kibuno na chomoka zako mambo yako, mkirudi mnakutana. You got me? Na kama hizi nyimbo nilizofanya na Juma kipindi kile nilikuwa nimezifanya muda huu sasa hivi, niseme 2020 mpaka 2025.
25.
Nadhani ningekuwa times 5 S2kizzy alipo sasa hivi.
Umenielewa sijui.
Yes.
Ingekuwa times 5 alipo.
Yes, yes.
Mimi nimalizane kabisa na hapo hapo niongezee kwa Lesa.
Okay.
Namna ambavyo Lesa amekwambia kwa kazi ambazo ingekuwa ni kipindi hiki na wewe umesema ungekuwa mara 5 alipo Stukiz. Jux sasa hivi bana, ukiachana tunaye kuwa moja kati ya A-list ya wasanii wanaofanya vizuri sio tu Tanzania, Afrika Mashariki na kati, na pia ni tajiri.
He's rich. He's very rich.
Nashukuru kusema hivyo. Kuna chochote ambacho unakivuna kutokana na kazi uliyoifanya kwake kwenye ngoma zako zote in terms of ukienda kwenye issue hizo za mirabaha na nini na nini?
The miraba na nini na nini. Uwaga sitakagi kusemaga publicly hivi. Uwaga nasemaga tu at some point. Unajua miraba ni negotiations tu bwana, mimi nimekutengenezea ngoma nitataka hiyo hiyo makubaliano. Sawa. The time we are creating the music sisi hatukuwa na hiyo nanili, yes.
Hiyo na ndio maana natamani kwa sasa hivi kujua.
Kwa matter from the beginning tunaanza tumefanya buru, akaja akaniambia bwana nishamaliza sasa hivi na kibunda fulani kwa utaanza kulipana kiasi fulani sijui mpaka afikia point kwamba mimi unavyoniona hapa, yani hiyo toa kazi nitakayofanya si toa nini kwa mwezi milioni 12 kwa mwaka. Hiyo ni ipo, yani ile ni kama unajua unafanya kazi kama mfuko wako fulani yani.
Kama pension
Umeelewa?
Kwa mwezi lazima yani.
Hiyo ni ipo, milioni lazima ipo.
ambayo Jux ameweka kwako
Huo ni mlio, huo ni mlio upo yani nifanye kazi nisifanye kazi.
Yaani iko pale.
Yani huo ni mlio upo.
kama kamshahara fulani hivi bwana.
African boy iko pale.
Ni upo. Hiyo ni ipo.
Sawa sawa.
Safi. Kwa maana yake kwa mwaka ni milioni 12.
Tuweka kazi sasa. Hiyo ni ipo. Yani hiyo tumetengeneza mazingira kwa sababu ya unajua mimi sasa hivi mimi na familia kabla ya Juma.
Yeah.
Okay.
Na yeye pia anaingia kwenye familia. Kwa sometimes mambo yanaweza kuwa mengi mkapotezana, lakini unajua kabisa yule ana kile kinani chake kipo kule. Umeelewa? Ikija kazi tunalipana sasa. Bwana hivi vipi? Yani out of that.
I like that.
Out of that, unajua.
Yaani hiyo milioni kwa usahihi ni kwa sababu ya kazi ambazo tulifanya.
Hiyo ni hipo. No, yani hiyo ni ipo. Yani wewe unajua mimi pale ni head of music department. Yani mimi kwenye swala la productions watafanya siku wafanya, lakini mimi nipo. Chochote kikitokea African Boy kile kuhusu swala la muziki bwana, mbona kitu kijaenda sawa? Bobu yuko wapi? Oya mzee vipi tena mbona tena sijui nini itaka kufanya hivi nini nini, unaelewa?
Okay.
Ni mfanyakazi wa kampuni.
Kwa ni mfanyakazi wa African Boy,
Yeah, African boy.
Yes, department.
ni head of music department wa African Boy.
I love that.
Yes. Alafu na masuala ya hizi royalties zilizoongelea, masuala nyimbo zile za zamani, na nyimbo kama 8 au 9 hivi. 8 au 9 ni kuna bunda nilichukua fulani hivi. Unajua ile. Alafu ile bunda wenyewe hata sikujua tu. Aliniita tu mwenyewe, bwana mzee sikiliza yeye tunafanyaje hapa bwana bunda
Ah.
Kama hata hiyo.
vipi? Uniambie unavyotaka. Sasa mimi niko kama niko chini ya kichwani mcho kana kifikiria mimi.
Ya ratio hiyo.
Alafu chikipiga yeye kama kimepiga makala mbili fulani hivi ngona mzee.
Okay.
Yes, lakini pia hata sasa hivi nikimwambia bwana mzee wangu tushamaliza sasa kuanzia hapa sasa hivi tusaini contract zile nyimbo zozote zikitaka kuingiza tena zina sema sasa hiyo utakuwa sio ungwana.
Kweli.
Yeah.
Yaani ndio hicho mimi sipendi unafiki kuona mtu amefanikiwa ndio unataka kupata wakati mshakubana mzee sikiliza ukipata nimepata. As long as unanikumbuka ukipata katika milioni 10 yako unanipa 2 mimi.
Fresh.
I like that.
Maisha ne.
Swali langu la travel anakuibia lakini langu sijauliza.
Sawa. Nataka tuondoke, hatuna muda kabisa yani.
Umeanza listen.
Hatuna muda.
Listen, okay.
Haya.
Una muda gani so far toka umeanza kucollect hiyo milioni 1 kwa Jux? Wewe umefanya kazi, wewe hujafanya kazi?
Sasa hii si hata inaenda 6 sijui 7 sijui.
Miaka mingapi hadi sasa hivi so far? Kila mwezi kwa miaka 7 hii.
Alafu by the way not just Jux. Kwa mimi mazi na collect milioni milioni sasa hivi na huu mwaka wa pili unaishi. Nini?
Watu wanasema mziki ni biashara, lakini wasanii wengi hawataki kuinvest vitu kama hivi ili wapate vitu vizuri.
Ni biashara. The issue is una aim nini? Yani unajua mimi kuna ule mtu anataka kufanya kazi hapa nipe milioni 5 tumalizane. Sasa kupa milioni 5 nakusaidia nini? Lakini investment ambayo unajua kabisa nikisema nichukue kila siku chi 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 nikiinvest nakuja kiasi fulani milioni 12. Si umeelewa? Hiyo ni yani hiyo ni kama bwana wewe maana kukuajiri yani usikiza mshahara wako ni kiasi fulani. Umeelewa? Kuna posho za katikati. Huo ni mshahara. Yani mimi nataka wewe nikikupigia simu ndapokutaka wewe saa 10 usiku bwana njoo, lakini kwa mwezi nitakulipa. Ila kazi yako unafanya kazi kiasi fulani nitakulipa hiyo kazi. Ila mimi niwe priority. Ndio maana priority zangu mimi ya kwanza Jux, secondly mimi Mazi.
Oh yeah.
Nakubali. I like that, bro.
Basi bana tunakushukuru sana.
By the way, asante pia kwa ukweli ambao umetupa, yeah, kwa mara ya kwanza. Yeah.
Inasaidia na wasanii wengine nafikiri wanaweza wakajifunza kwa
Yeah.
Wanafanya pia.
namna, kwa sababu kuna producers wamefanya nao kazi, wameanza nao na nini.
Yeah.
Sasa inawezekana ni kautaratibu kazuri ambako hatutosikia msanii anaumwa baadaye akaanza tuchangishane, hatusikia msanii ana matatizo.
Yeah.
Producers pia hili ni somo, wekeni maelewano mazuri na wasanii wenu.
Of course. Kuna namna. Kwa haraka haraka kwenye hii sekunde, naomba nyimbo zako 5 kali kwa toka Januari mpaka hapa tulipofika Septemba 23 Ambazo unaweza ukaziweka kuwa kama ni top 5 ya ngoma zako bora kwa msimu huu, kwa sababu tulipofika tunaenda kumaliza kabisa ngwe hii.
Okay, Mario, my daughter, I love that song.
Mario, Okay.
My daughter, I love my daughter. Yes, yeah. Obviously Mbosso, watu wanapenda power lakini mimi kwa sababu nimezoea ni kali. Ile watu wanaipenda, mimi naipenda ile ya nini?
Aviola.
Achana na piano, kuna Mary Jazz sijui kama ina windi windi.
Mary J.
Jirani, jirani.
Inaitwa Mary J.
Yes, I love that song. Second one nitaipeleka kwa nani haraka haraka? Tatizo lako umenipeleka haraka haraka.
The third one, third.
The third one, yeah.
Third one ya tatu.
Yeah.
Nampa nani sasa hiyo umenipeleka haraka haraka, shida mzee wangu.
Wewe tu. Tupo watoto wapo.
Umenipeleka kaka, watanuna.
Kina Ibra wameachia madundo huko nyuma, kina Dayo huko, kina nani huko, unanielewa bwana?
Watanuna.
Yummy.
Yami huko.
Wameachia achia. Hapa kwanza kuna ua
Yeah.
Barnaba.
nitampa ua mimi mazi hapo. For you hiyo nimetengeneza mimi sasa hivi.
Wakina Jux wameachia Maolo Mitide.
Hapana, mimi si ndo nahitaji list na wewe.
Watakutajia.
Bado mbili. Barnaba actually naipenda ile niko salama.
Salama.
Yeah, ya nne bado moja.
Salama. Yani bado moja nimalize. Sasa tatizo hata nikisema nitaonekana nimeongea unafiki.
Wewe sema tu, haina shida, sema.
Utasema tunaongea unafiki kwa sababu fulani.
Wewe sema.
Si ubuyu umenishi.
Ubuyu Alikiba.
Unajua kuna namna fulani ule mziki kama usafisha. Now often you play that song when I'm gone.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.